Dada yangu anahisi mume wake anamsaliti. Kasema juzi aliona meseji, alipouliza hakujibiwa. Jana ilipigwa simu usiku haikupokelewa. Leo anataka nimsaidie kuhack simu ya mumewe. Swali linakuja, kwa nini uhangaike na simu? Kwa nini ushike simu ya mwanaume? Je, ni kwa kuwa umeshapoteza nafasi yako kwenye ufalme wake, au kwa kuwa hujui kutumia hisia zako sasa unatumia hila zako, au kwa kuwa umesahau uwezo uliopewa awali, au kwanza simu ni nini? Simu ni kile kifaa kinachouzwa kwa lengo la kuwasiliana kabla hakijafika mkononi mwa mwanaume. Akishashika mwanaume, hiyo sio simu tena, inaitwa siri kali kuu ya kichwa cha mwanaume. Yeye ndio rais na waziri mkuu. Unahitaji sababu ya kitaifa kuishika simu ya mwanaume ni kitendawili. Ikitegwa usitegue kama huna jibu. Jawabu la moyo fifu bila hisia mbivu sio simu yake. Simu ya mwanaume ni eneo la jeshi. Huruhusiwi kupita, ni diary. Huruhusiwi kusoma, ni one way traffic. Anaendea yako, usirudie yake. Kaa mbali na simu ya mwanaume kama umeme. Simu ya mwanaume inatibu matatizo ya akili na moyo usiodunda. Inaondoa uzembe na nyama zembe. Inafaa pia wakati wa baridi na magonjwa ya kushtukiza. Unaweza tengenezea kachumbari na ugwadu tosha. Inafaa zaidi ukiivizia wakati mwenyewe kalala. Mwanaume akiota umeshika simu yake, anajisikia kapoteza nafasi yake kwenye jamii. Mwanaume ni kichwa, simu yake ndiyo kofia. Ukiishika anaona umempanda kichwani, upo hapo juu unacheza mdumange, ajipange. Simu ya mwanaume ni ikulu. Huruhusiwi kupiga picha wala kusogea wala kuingia. Kitendo chochote karibu na simu ya mwanaume kinatangaza uhalifu, uvunjifu wa amani na kuchochea vita kuu ya tatu ya dunia. Simu ya mwanaume unaweza ombea mkopo Alshababu. Meseji moja kwa bomu moja. Simu ya mwanaume mbele ya hakimu. Mwanamke siku zote ina hatia mpaka tujue password, na tunajua fika simu ya mwanaume ni bomu la nyuklia. Ukilishika linatoa sumu. Cha kwanza, macho yanakuwa mekundu, moyo unakwenda kasi, mwili unakufa ganzi, joto linakuwa kali, chozi linaanza kumiminika. Ukiona hivyo usiende kwenye picha, huko utakufa. Nimekwambia usishike simu ya mwanaume, ni mieleka. Don't try this at home. Don't try at all kama unajipenda. Mwanaume kwa simu yake ni kama Petro kwa Yesu. Hawezi ona hatia mpaka jogoo awike mara tatu. Na mara ya tatu atakwambia, babe, I'm sorry, zilikuwa chattings tu, hakuna cha ziada. Ngongongongo, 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 ziada. Hakuna cha ziada. Ziada samehe mara tatu au hamia kwa Bantu kama hana simu ya mwanaume. Simu ya mwanaume ni kitu takatifu, ni kama ibada. Password yake ndiyo sara ya toba. Akikupatia wewe usafi, karibu rahani kwa bwana wako. You see dada, usihangaike kushika simu ya mwanaume, shika moyo wa mwanaume, atakupa simu ya mwanaume labda.
Uhondo.
Rose, simu ya mwanaume ni hatari, maana watu waliniandikia vitu, simu ya mwanaume ni yani mmoja akasema simu ya mwanaume
Be, ni hatari
Mm.
kama unataka kupungua bila kutumia dawa za kupunguza mwili
Mm.
bila kufanya diet.
ishike, utakondaje?
Yeah.
Ni kweli, lakini kama huna kifua Dina, usishike simu ya mwanaume.
Ndio.
Umeona eh? Kwa sababu simu ya mwanaume utakuta ya mambo kwanza unaweza ukasema kwamba mwanaume wako sio mwaminifu, anachepuka.
Mm. Mm.
Lakini katika kuchepuka huku ulipoona kwenye simu, ameanza yeye. Sababu unajua sisi wengine kuna wanawake tu wachokozi, labda baba watu maskini wala hata hana hizo heka heka.
Mm. Mm.
Hana kabisa. Ila kuna mwanamke sehemu Amempenda mume wako, anaanza kujibebisha.
Anza anza baby.
Anatafuta namba ya simu, kama wanafanya wote kazi ofisini, kwa hiyo anajua namba ya simu ya mume wako.
Mm. Mm.
Anaanza kujitongozesha. Na yule mwanaume nyama imekuja inajibebisha.
Mm. Eti.
Tena siku hizi neno baby, neno darling, neno mpenzi tunalitumia holela holela.
Eh.
Mpaka inakosa uzito tena.
Baby ujambo?
Jamani.
Baby leo sijakuona. Mke anakutana na hiyo message.
Swaibu nyie.
Huyu baby wake yupi tena?
Bebi yupi huyo?
Kumbe ni neno tu tunalitumia
Afu mbaya zaidi sasa usikute mwanaume kaona ile message imeingia, hii mke wangu atainani. Unajua katika chat ile kuna ile delete sijui for me, sijui nini nini zile.
for everyone.
For everyone. Kwa hiyo bwana akaona huyu mke wangu atakasirika, akaidelete ile message. Unaanza kuumiza kichwa. Hii delete kwa nini amefuta hii message? Ilikuwa inamaanisha nini? Yaani nyie tunaumia lakini sisi wake ndoa nyie ni shida.
Ilikuwa ina nini?
Sasa kwa nini mnatafuta? Kama mnaumia mnachokitafuta kitu gani?
Lakini sasa Swebe, ngoja nikwambie, tunachotafuta sio kama ni kwa ubaya.
Eh.
Kuna vitu viwili Swebe.
Mhm.
Kwanza kuna kuangalia simu kutaka kuchunguza ujue mume wako anafanya kitu gani. Hiyo ni kwa ubaya.
Mhm.
Kwamba heka heka zake zikoje. Na lakini japo ni muhimu, ni afya kwenye ndoa.
Mhm.
Kwa sababu sio kwa sababu ukijua mambo mume wako anayofanya ndio unapata prayer points za kupiga magoti na kuomba.
Mm. Mhm. Mhm.
Maana unajua mtu mwingine unaweza kaa tu Dina unajishaua tu nimeolewa mwenyewe, mimi niko vizuri, napika, nafanya usafi, nafanya hivi, unajiona unajiona uko sawa.
Napendwa.
Kumbe mwenzangu yule bwana heka heka za kule ndani anaona hatoshei. Umeona? Anaanza kulalamika nje.
Mm.
Kapata mwanamke nje anabinuka kuliko wewe.
Mhm.
Anaanza kulalamika, mwanamke mwenyewe huyu mimi anifanyii 1 2 3 4 5 mara Lakini wewe unapika, unafua, unamkaribisha kama mume wako, unatunza ndoa yako.
Jana nimerudi nyumbani kanuna.
Lakini yeye hilo halioni.
Mm.
Akija kichanchadi huko kinaruka na kuambia staili hatari.
Mm.
Anaenda huko utakuta anakaa uswahilini huko.
Mm.
Nguo zipo kila kona ya chumba, lakini yeye hata ajali, kisa tu yule anabinuka.
Mm.
Lakini anamalizana naye kwenye message, unakuta, unagundua kuwa mwenzako huyu anapiga popo kanyambi, nguo unaijua popo kanyambi.
Hii.
Umekazana tu missionary.
Mm.
Sasa pale unajua sasa unaanza kujifunza, unaanza kutafuta makungu sasa jamani. Kuna hili na hili na hili.
Nimekuta message mwenzangu kwa mume wangu na chat na tena tuseme mwanamke wake na hawara yake.
Anapenda kitu fulani. Wewe tena ndugu hujui. Sasa ungejuaje yale ambayo mume wako anayataka nje? Na mwanaume kuongea, unajua wanaume sio wengi wana communicate kukwambia kwamba mke wangu bwana, unajua hii style unaonipa mimi nishachoka au sioni kama ina nini, kwa nataka unifanyie hivyo.
Nishachoka.
Kwanza anaona kama vile akikwambia yeye labda anakudhara.
Tatizo sio kwamba hawapendi kuongea, tatizo hata ukiongea utaonekana we muhuni.
Sasa ndio hivyo sasa. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo ni bora ukafanyie pembeni.
Kwa hiyo wakati mwingine wanaume sio kwamba wanashindwa kuongea ukweli wa mambo ndani. Wanahofia nikiongea kwamba we mbona kila siku yani, we kila siku kama unashika ufagio tu, mbona ubadiliki?
Kwa
Umenielewa bwana?
hiyo Swebe.
Sasa huyu kumbe huyu kuna vitu anaonaga tofauti. Umeona eh? Kumbe huyu yuko hivi. Kwa hiyo sasa anaanza kuhukumu wakati hauko hivyo. Ndio maana wanaume wengi wanashindwa kusema huo ukweli.
Kwa hiyo Swebe, kuliko kumwambia mke wako, ni bora uchat haya mambo na mwanamke mwingine nje.
Mhm. Hakuna mtu anayechati.
Si ndio hicho nasema sasa umevikuta.
Sisi tunaanzagwa. Asilimia kubwa wanaume waliokuwa ndani ya ndoa wanaanzagwa.
Sawa umeanzwa.
Mm.
Kwa nini uendelee?
Naendelea.
Kwa nini?
Natafuta refreshment. Kiburudisho cha akili na ubongo.
Refreshment. Kwa okay.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kupata hivyo kwa mke wako.
Mke wangu ndo nikimwambia kisirani ndo anatafuta ugomvi.
Tafuta njia jinsi ya kuongea naye, umwambie mke wako Swebe.
Njia ni hiyo anayoitafuta yeye.
Unaona Dina?
Bwana hao wameshaumbwaga kuhangaika hangaika tu.
Unaona sasa?
Hilo yani hata tufanyaje? Ndio hivyo, ndio hivyo.
Tick tock, ticking.
Haya, hayo ndio vijimambo. Jana tulikuwa tunaongea simu ya mwanaume usifanye hivi, simu ya mwanaume imefanya hivi, lakini mwisho tukaona watu wengi wanaiogopa simu ya mwanaume. Labda ni kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wamekutana navyo vya kuvunja moyo. Mtu mwingine anakuambia ili uwe na amani katika mahusiano yako, katika ndoa yako, kaa mbali na mwanaume. Kama unataka upate kichaa cha ndoa, shika simu ya mwanaume.
Simu ya mwanaume.
Mm.
Kama unataka uishi katika ndoa ambayo muda wote moyo unalipuka tu, shika simu ya mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo kunaonekana simu ya mwanaume ina matukio mengi sana.
Wengine si ndo, wengine hata hawawezi kuishika lakini wana hack.
Rose.
Unajua tunavyokuwa tunaoana, sisi tunakuwa tumeshakuwa mwili mmoja.
Yes.
Umeelewa eh? Tunategemea tunavyoingia kwenye ndoa, kila jambo letu Dina, lako langu langu la, umeelewa eh?
Kila jambo letu. Hata simu yetu.
Hata simu yetu. Ndio maana hata kuna unajua mimi nashangaa kuna watu wengine wanasema gani mimi mume wangu simu anaiachaga tu hapo.
Ndio.
Lakini mwingine anakwambia hata kama kiacha hapo siwezi kuigusa. Ukishaona huo kitu fulani kimeingia humo katikati, ujue ule umoja wetu umeshafanyaje?
Kunguru mwoga huyo.
Umeshagawanyika.
Mm.
Lakini kama wewe kweli mpo ni kitu kimoja, anakupenda kweli, anakuheshimu. Mke wangu, kuna message imeingia hapo kwenye simu yangu, hebu naomba unijibie. Mwambie hivi, 1 2 3.
Mm. Mm.
Umeona Dina eh? Umeona eh? Ikiwa hapo utajua kabisa ni kitu kimoja wewe na hata utapata wasiwasi wa kushika simu yake.
Wasiwasi.
Lakini ikishaanza simu inaita, haipokelewi.
Wapo hao.
Inaita imelazwa.
Ah, sasa si bora iite sauti isikike. Wenyewe wanakuambia simu ya mwanaume ikiwa mtaani ina sauti, kirudi nyumbani silent.
Ina silent. Ina vibrate tu ama silent tu, unaona tu taa inawaka. Alafu simu imelazwa screen chini. Sasa unajua kwa hiyo muhimu, yani wewe mwenyewe mwanaume unamwamsha mwanamke kutaka kukuchokonoa chokonoa.
Ya swebe hiyo.
Lakini
Unafanyaje?
Yaani wewe mwenyewe simu yako mwenyewe hujiamini nayo.
wewe ndio unasababisha sisi. Lakini simu yako ukiacha hapo, simu imeita mke wangu, nipokelee hiyo simu, labda unajifanya hata uko busy. Unajua inawezekana ni mkasheshe. Lakini mke wangu nipokee hiyo simu labda.
Unamwaminisha sasa.
Ina namba hapo kwa sababu wewe una akili. Mimi sio naweza nikaclaim namba ya bwana wangu nikitaka nje. Nisisave kwenye simu. Umeelewa? Akipiga nitajifanya wewe atakuwa kakosea namba wewe. Umeisave? Sijai save sasa. Yaani kuna vitu vidogo sana vya nani mtu kwenye ndoa msigombane.
Sasa nakuruhusu upokee, alafu neno la kwanza unakutana, hani unajua ile hela haijatosha.
Namba imeseviwa mke wangu, haijaseviwa. Mimi sijui, labda kakosea.
Sasa amekosea.
Anakoseaje?
Swebe, simu ziko kibao, namba zipo kibao. Kwa nini asikosee? Lakini nyie mnachokifanya, unalaza skrini chini.
Ndio.
Simu ikiita hupokei. Message unafuta. Jamani, kama wanaume wana tabia moja hivi, call log ile. Dina, wewe tokea asubuhi hujapigiwa simu hata mamako kukujulia hali.
Hapo sasa. Mtu mwenyewe let's say mfanya biashara, lazima siku hiyo umeongea na simu kama zote.
Wanafuta zote. Eti peupe hamna eti simu.
Unarudi nyumbani peupe.
Hapo unaweza kumuingiza wasiwasi mwanamke naye anashika simu. Sasa kuna wanawake wa aina mbili. Mmoja kama mimi nishakomaa moyo. Na nashika nikikuta unatongoza.
Hakunaga kukomaa moyo.
Mimi siumii tena Swebe. Mimi ishaisha kuumia. Unaona? Nashika simu ile napiga nikiona heka heka zile kwamba kuna wana sasa hivi unamtongoza huyo eh. Akafanya nini? Iko hivi. Nakupa tu discipline zako za hapa na pale bila kugombana. Umeelewa? Lakini kuna mwingine kifua hana.
Mm.
Huyu nani huyu? Ina maana mimi sikutoshelezi eh? Ina maana hivi na hivi na hivi. Jana silikuwa birthday yako wewe. Yaani nimekufanyia birthday, nimekupeleka huku, nimekupa kitandani hivi. Kesho ukaenda kumfuata huyo wako. Si nini na nini? Mwanamke mwingine anaendelea mpaka kumpigia simu yule mwanamke.
Hapo ndo anapofeli hapo, anakutana na komando kipenzi hapo.
Sasa yule unayempigia nje yule.
Hey, kama ni mwehu.
Umkute yeye mwenyewe amechangamka.
Mama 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 mama.
Na yeye mwenyewe kavuruga na bwana huyo huyo unayemshtakia.
No.
Ukutane na hicho kimbembe.
Sasa umepiga umejifanya wewe mume wangu kimepanda kimeshuka shoga.
Kwa mume gani? Mimi namjua kuliko unavyomjua wewe.
Mama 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 mama, kuna wanawake wana
Weka kuweka tu kazi kupika kupakua.
Tena kabla ya kukuoa wewe mimi nilikuwa naye.
nakwambia hivi Dina, unapaki mwenye nguo unaondoka likizo nyumbani.
Unapaki huku unampigia simu mamako, mama.
Ayo.
Mama kile chumba mlipangisha.
Hey.
Kuna mmoja huyo Swebe alikutana na mafitu vitu kama hayo. Sikumtafuta wala akamwambia sikiliza, wewe si ndio umeolewa?
Aha.
Basi tulia kwa mume.
Unaona?
Kwa sababu kabla yako wewe nilikuwepo mimi.
Unaona sasa?
Au nikukumbushe, wewe si mlikuwa sehemu fulani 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 siku ya honeymoon.
Unaona sasa?
Sasa honeymoon mimi nilikuwepo hoteli ile ile mlokuwepo.
Hey. Nililipia mimi hiyo.
Akitoka huko asubuhi anakuja huko.
Mimi namwambia hapo.
Mara nyingi wakati mnakuja lunch mlikuwa mnanikuta pale restaurant.
Oh.
Unaona mambo hayo?
Au nikuonyeshe vizuri, anamtumia mapicha kabisa ya kumuonyesha kwamba yuko naye miaka.
Hey. Awara aenda kupandisha pressure, mume akuacha wala anakuachanisha ndoa. Lakini kama kifua unacho, umeshagundua mume wangu huyu anachepuka na fulani. Wewe sasa anza kufanya vile vya kutaka kujua, ili kama ni kuchepuka, kama waachane, au kama wewe ujirekebishe, au kama mume wako ana matatizo ujue tatizo ni nini. Wewe bwana, kwani kila siku unatoka nje?
Ila kuna wengine hawana matatizo.
Wengine hamna matatizo sio.
Aka.
Basi tu hulka.
Ayuka.
Wanaume wengine hulka tu, yani hawezi kukaa na mwanamke mmoja.
Wewe kama mwanamke wako nyumbani ana matatizo ndio una vichenchede kaa 10.
Ndio nilikuwa namwambia Swebe, kwa nini usiseme?
Matatizo tu hayo.
Nasema nini?
Kwa nini usiwasiliane na mke wangu bwana?
Nimeikumbuka nyimbo ya Linex, mwanamke mjinga huivuruga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Sawa.
Ndo huko kupekua simu.
Kwa nini wewe Swebe usemi kwamba mke wangu hivi na hivi na hivi inanisababishia mimi hivi na hivi na hivi, inanifanya mimi niende kwa wale wanawake? Sasa si mwili mmoja, lako si langu.
Yeye anasema, anamwambia nani?
Mwanaume umwambie mke wako.
Yeye ambaye Mpaka anapata kiherehere cha kuja kupekua simu.
Sasa matokeo sisi tunashika simu ili kutafuta mume wangu anacho.
Unatafuta nini? Lengo.
Ili we
Ila mimi najiuliza unashika kila siku, leo umeshika, kesho umeshika, kesho kutwa umeshika.
sio kila siku. Sio kila siku.
Yaani wewe kazi yako ni yani unanyemelea tu kila wakati uko nyeme nyeme nyeme.
Huo sasa atakuwa ni wenda wazimu.
Leo umeshika.
Ile inakuwa na wakati seasons.
Si unachoka jamani?
Kwa sababu kwenye ndoa sio muda wote kuna vurugu. Saa ingine raha tupu.
Kwa hiyo ukumbuki kushika simu.
Ukumbuki. Sasa zianze zile, kaja mwezi mzima hujaguswa. Mwezi wa pili hujaguswa. Kaanza kurudi saa 8 za usiku. Ukipika chakula hali pale sasa.
Simu inageuzwa chini.
Simu inageuzwa chini.
Haina vibration, iko silent.
Haina mlio. Sasa pale ndo unaanza na simu.
Unatafuta
Mara utamfuata nani akwambie issue za mume wako? Au marafiki zake ndo wanaomuita wara mume wako shemeji.
Lao moja.
Na wewe ukiwepo hapo wanamwambia kabisa leo mwenyewe kaja hapa yupo.
Uwe na adabu.
Uwe na adabu. Hao hao marafiki.
Mmoja wapo anajifanya ndo demu wake.
Umeelewa? Huyo mama mkwe, huyo awara mwenyewe anampelekea vitenge. Mama naye anapokea. Umeelewa? Huyo baba mkwe inawezekana naye hali yake mbaya. Awara akituma laki kwenye simu anapokea. Unaenda kumpeleka nani matatizo yako?